NM Bank, tuko upande wako.
Leo Magufuli amekufa, lakini watu wanapiga muziki kwenye baa na wanafurahi, na serikali mnaona na mmekaa kimya, na hii ni maombolezo ya kitaifa. Hawa watu si wa kukamata, unaweza hata kuchukua viboko watandike sawa sawa. Mkisiona watu wanamdhihaki Mama Samia kwenye mtandao, mwe rahisi sana kuwajibu, kwa sababu nyie, yule ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania. Sasa hii sio makamu, ni rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, na sisi tunampongeza kwa kuchaguliwa na kuapishwa. Na mimi nawaambia huyu Mama Samia anayekuja ni zaidi ya Magufuli, ndiye atawabana kweli kweli. Na najua nyie wananchi saa hizi tunaomboleza wote, mpeni Mama Samia ushirikiano.
Na kumpa nafasi ya kuwa kiongozi mkuu wa taifa letu, ambapo ametufundisha mengi, ametuonyesha mfano mkubwa wa kiongozi jasiri, kiongozi mnyenyekevu, kiongozi mcha Mungu, kiongozi mpiganiaji haki za wanyonge. Tunamshukuru Mungu kwamba alimleta kwa wakati wake, amefanya kazi yake, amepigana vita yake njema na amemaliza kazi yake. Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Butiama, tunaahidi kumwenzi, kufuata nyayo zake na kuhakikisha tunasonga mbele na si vinginevyo.
Yako mengi yamesemwa na viongozi wenzangu, naamini yametosha, lakini pia nichukue nafasi hii kumwombea mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na uongozi wote wale wanaomshauri, wajipe moyo, Mungu yupo pamoja nasi. Yote haya ni mapenzi yake Mwenyezi Mungu, na kwake yeye wote tutarejea. Naamini kwa misingi bora iliyowekwa na viongozi waliotutangulia, lakini pia kwa katiba nzuri na miongozo mizuri tulionayo, ninaamini Tanzania yetu itaendelea kusonga mbele, na tujipe moyo. Poleni sana Watanzania wenzangu.
Mheshimiwa Rais ambaye ni hayati sasa amefanya mambo mengi sana. Nitumie nafasi hii kwa ufupi sana kutoa pole kwa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mwenyekiti, kutoa pole kwa wananchi wote wa Tanzania, kupeana pole sisi sote. Tumempoteza kiongozi mahiri Tanzania na Afrika, lakini pia binafsi na imani aliyevaa viatu vyake kwa maana ya Mheshimiwa Rais sasa, Mheshimiwa Samia atafanya na kutekeleza yale ambayo alianzisha aliyekushapita, na tunaendelea kumwombea. Niwaombe sana